Pia na ndio mjadala wa nchi na hata nje ya mipaka ya taifa hili. Basi kwa muktasari ni kupitisha katika baadhi ya vichwa tu vya habari ambavyo vipo katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia hapa studio asubuhi ya leo. Gazeti la Habari Leo pamoja na habari nyingine nyingi. Habari kubwa yasomeka, Profesa Safari asema Magufuli shujaa wa Afrika. Huu ni ukurasa wa pili, gazeti hili likiwa limenadi habari hiyo kwa upana wake. Gazeti Habari Leo, huyu ni Profesa Safari akitoa kauli hiyo. Lakini pia kuna habari inayosomeka Mdee Bulaya hatarini kuongezewa adhabu. Ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo unanadi habari hiyo. JPM ataka ma-RC kukuza viwanda maeneo yao. Lakini pia pana habari iliyo katika mfumo wa picha ikionyesha walemavu wa ngozi wakishiriki maandamano wakati wa siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi duniani iliyofanyika mjini Dodoma. Hii ni hapo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania pamoja na habari nyingine kubwa yasomeka Lowassa akoleza moto wa mchanga, agusa viongozi wastaafu sakata la utiaji saini mikataba ya madini. Hili ni gazeti la Mtanzania. Mbali na hapo, dash dash Acacia waeleza utata usajili wa kampuni yao. Lakini pia pana nukuu mbalimbali pia zilizotolewa na baadhi ya viongozi walio katika mfumo wa habari picha kwenye ukurasa huu wa gazeti la Mtanzania. Yupo Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, kuna spika wa bunge hapa Job Ndugai, lakini pia yupo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, na nukuu zao katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi, makinikia sasa yatikisa dunia. Hisa za kampuni ya Acacia zashuka kwa kasi ya ajabu. Vigogo watuhumiwa kupigwa stop kusafiri. Vigogo watuhumiwa wapigwa stop kusafiri nje ya nchi. TAKUKURU watandaza nyavu zao kila kona ya nchi. Hilo ni gazeti la Uhuru. Mdee Bulaya adhabu kubwa ya wanyemelea. Gazeti la Uhuru. Kampuni za mabasi hatarini kufungiwa. Lakini pana habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akimvisha naibu kamishna wa chuo cha magereza Zanzibar Ali Abdalla Ali cheo cha kamishna mkuu wa chuo hicho kabla ya kumwapisha kushika wadhifa huo Ikulu huko Zanzibar. Mwananchi pamoja na habari nyingine nyingi, JPM aibua waliopuuzwa. Lakini pia pana habari katika mfumo wa vichwa vya habari vingine vidogo. Acacia wafafanua usajili uhalali wao. Pia vichwa vingine vyasomeka Jaji Warioba Dr. Salim wakaa kimya kigode cha Mwalimu, Mbowe apata janga la tatu, serikali ya haribu shamba, Ndugai awataja Sumaye na Lowassa sakata la mchanga. Hili ni gazeti la Mwananchi, mtazamaji, na sasa nihitimishe habari za kitaifa kabla ya kuangazia habari za michezo kutoka gazeti la Daily News. Habari kubwa yasomeka upigwaji stop watuhumiwa wa sakata la madini kusafiri nje ya nchi, na ni kauli yake waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba akisema wote waliohusika hawana ruksa kutoka nje ya mipaka ya nchi. Habari kutoka bungeni Dodoma, mjadala bado waendelea kuhusiana na mgawanyo wa keki ya taifa. Ni bajeti inaendelea kujadiliwa huko bungeni mjini Dodoma, na hitimisha na kichwa cha habari kinachosomeka simamieni mchakato na uwekezaji wa viwanda waagizwa wakuu wa mikoa. Ni juu ya habari iliyowahusisha wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba uwekezaji unasimamiwa ipasavyo. Tuangazie sasa habari za michezo, mtazamaji, nikianza na gazeti la Mwananchi, habari za michezo kubwa yasomeka serikali yaingilia kati mechi ya Everton FC, kulikoni? Basi gazeti hili na undani wa habari hiyo. Kumekucha, Haruna Niyonzima huyo mitaa ya Msimbazi. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru, Zulu out Yanga, mambo ya usajili hayo. Simba Kambini Morocco. Ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru linajinadi. Gazeti Mtanzania michezo, Masogange aikana ripoti ya kutumia dawa za kulevya. Ni masuala hayo ya vita dhidi ya dawa za kulevya. Mkude, Simba mambo ni safi, kauli yake nahodha wa timu ya Simba. Sasa yamwania mfungaji bora wa Zambia. Himid Mao kuvunja mkataba Azam FC. Gazeti ya Habari Leo michezo, BMT yazuia uchaguzi TFF. Lakini pana habari pia ikisomeka Simba yamtambulisha John Bocco. Kimataifa, Ronaldo.